Hello and welcome to the Hope Circle Show. My name is Charity Inyanya. Here we talk about matters to do with disability. We bring guests to talk about their story, their journey, how this disability has changed their life. And what we want to know is that disability is in every country. Disability is something that is there. Unaweza kuwa umezaliwa ukiwa vizuri and then at the end of the day something happens. Huh? So disability is something that affects all of us, whether it's a country, a nation, or a community. So in the Hope Circle, we just create awareness about disability. We educate because we want people to know that disability is not a bad thing, it's not a bad word, and that anybody inaweza pata kila mtu, because you never know that life is unpredictable. So today I am joined with a guest. He'll be able to talk, introduce himself to you, tuambie anatoka wapi, anafanya nini, and there we'll dive into our today's topic where we'll be discussing about access and inclusion when it comes to disability. If kama uko na ulemavu and then unapata you are supposed to access a certain building, how do you access? Unapata maybe there's some limitation. So those are the things that we are going to talk about today, and also how we need to educate our kids about disability, because sometimes unapata ukipatwa na ulemavu na mtoto wako hapo anashtuka ni nini hii ambacho inafanyika. So Festus, karibu kwa podcast, karibu ndani ya Amaica TV.
Asante. Nimeshukuru.
Ehe.
Mara yangu ya kwanza kuingia kwa studio, by the way. Sijai kuwa kwa studio.
How do you feel?
I feel kumbe kuna kwanga tu kuzuri hivi. Mufikirianga ni mahali tu pamoja. Mtu anafanyiwa, kumbe nimetembea huko huko. Ni place kukubwa.
Ni kubwa.
Okay, mimi naitwa Festo, Festus K Malika. Lakini mostly wananiita Festo. Ninaishi na ulemavu ama I'm with disability. Niko na ulemavu, si ati naishi na ulemavu. Niko na ulemavu. My disability is physical and I acquired my disability through accident. Nilipata ajali. In fact, nilipata ajali nikiwa huko Kakamega. Kuna place inaitwa Shimalavandu. So I thank God mimi sikumalizwa. Yeah.
Ehe, ulipata ajali hapo Shimalavandu.
Yeah, hapo Shimalavandu.
Jina yenyewe inaendana tu na what happened. Inamaliza watu.
But mimi sikumalizwa. I survived. I was in a company with my brother kwa family vehicle. Maybe to kuimake tu ikue nini, ikue kapicha kazuri. We were after saving life only to get that we are now finally sisi ndio tunakuwa saved. My sister in law alikuwa in labor. So tukampeleka hospitali, tukamleta hapa General. So along kumleta General saa 6 usiku. Sasa kumleta General, sisi tukarudi nyumbani tuende tumletee vitu za kujifunika juu hiyo time hakukuwa na mtu wa kupeana vitu za kujifunika. Na at that time General mtu watu mwenye anapeana alikuwa store, alikuwa ameenda kulala. Na because you are customer, ikabidi tuende tulete nyumbani. So along the way gari ikapinduka, tukajipata pia sisi tuko hosi.
Okay.
Mwenye alikuwa in labor, labor ikapotea for another 3 days.
What?
Yeah, that's how it happened.
Alikuwa kwa hiyo gari?
Tumemwacha hosi.
Okay.
Akishakuwa admitted.
Wow.
Sasa kuna Wanandi wanauzanga maziwa, hao ndio walitufavor by the way. Imagine mtu mwenye hatujui. Sasa kufika pale akapata gari imepinduka na inanguruma na wenye wako ni kama wamekufa. So they had to take our phones. By that time smartphone hazikuwa zimekuja 2012, si ndio? Sasa wakaangalia most dialed numbers. So most dialed number ilikuwa my sister in law. Bwana yake amempigia tena kwa simu yangu, hiyo ndio namba imepigwa most. Sasa wakapiga hiyo namba. Hello, unajua hawa watu? Nasema yeye nawajua. So hiyo ndio alipata hiyo information, uchungu ikapotea na sisi pia tukajipata in the same hospital.
Na alishtuka.
Yeah. So and kikubwa mtoto yuko, mimi niko, brother yangu yuko, sister yangu yuko. So hivyo ndio venye nilipata hii accident.
Wale wenzako wenye mlikuwa involved nao wako aje?
Wazima. My brother alipata neck problem, mpaka saizi inamsumbua. Tulikuwa tu na my brother kwa gari peke yetu. So yeye alipata neck accident, neck injury inamsumbuanga sana. So aliwekwa ile chuma ya nini, ile kitu ya kuweka shingo ikae tu hivi. So alikaa hivyo for long time. Mpaka saizi bado shingo inamsumbua. But despite everything, yuko mzima, mimi niko mzima. We are moving on.
I thank God.
Yeah.
So how has been journey ikikuwa hapo wakati ulipata accident hapo 2012? Unajua saa zingine watu wanasema maisha ni unpredictable. Huwezi jua ya kesho.
Actually.
Safari imekuwa aje?
By the way, kitu tu kibaya ile kujikubali. It took me long ndio nijikubali. Hata kujikubali mimi ni mlemavu. In fact nimekubali tu juzi. Lakini tu ati nimeishi na ile hopes, mimi nitakuja kupona, one day nitakuja tu kupona. Eh? Sasa mtu ananiambia, "Oh, fuatilia kwa hizi vitu za mambo ya watu wa ulemavu nini nini," naambia, "No, mimi si mlemavu, mimi ni mgonjwa, nitakuja tu kupona." Until the time I accepted myself, nikatoka nje, that's when I emerged, mwili ikaanza kuonekana. Lakini nilikuwa tu mtu natolewa nje, nakaa hapo nje na ka wheelchair, narudishwa kwa nyumba na najinurse, mimi siku moja nitakuja kupona. So that's how ilikuwa difficult kufika.
Ulikuwa unaishi in denial.
Yeah, actually that's the correct term. I was in a denial. Mpaka yani naangalia ni hata kitu ikifanyika naona tu hawa watu ni kama ni mabo nini nini. Yeah. Imekuwa long journey na
So ulisema huko utataka kukuwa associated na PWDs.
Actually that is. Juu nilikuwa nasema tu mimi kuna time nitakuja kupona nitembee, unaona?
Ehe.
Yeah. So hii njia, yani kitu tu kigumu ni kujikubali. Lakini after kujikubali mimi ni mlemavu.
Me always tell people, ukishajikubali, hata ile kitu ulikuwa unaona ni kama inakusumbua hata iweze kusumbua, because saa zingine tunapatoka na hizi ma depressions because hatujajikubali bado.
Yeah.
Mtu anafika kwa hiyo station ya ai, sio mimi, it cannot happen to me.
Alafu najua sasa hii kitu ya nini, sympathy.
Ehe, pity.
Watu wanakuwa na sympathy on you other than emphasis empathy on you. Wanakuwa na sympathy sana. Mtu anakuja, "Hey, uko aje?" Anashika kwa mfuko anakupea ka kitu. Sasa unajua anafikiria amekusaidia, lakini hiyo yenye amekuacha nayo.
Lakini sasa inakuumiza zaidi.
Hey, eh. Sasa hiyo ndio yani kitu kibaya sana watu kuona hizo sympathy. Very difficult. Pole.
So unasema watu wako na ile sympathy sana.
Yeah.
Wow. But then, watu nafaa wajue chenye most PWDs wanahitaji ni, yes, in as much as kuna ile encouragement, in as much as kuna ile moral support, hatuhitaji ile pity, ile unahurumia mtu sana, eh? Unajua saa zingine akikuhurumia sana anakurudisha kule penye ulikuwa umetoka.
Exactly.
Eh. Hata unajiona ni kama hata wewe si mtu sasa.
Yeah. Sasa unakuta ni ai, watu wanakuhurumia kila mtu.
Eh. Eh.
Eh? Alafu sasa venye you can imagine mimi ndio nilikuwa kwa hiyo area, mimi ndio niko na wheelchair peke yangu. Sasa mpaka watoto wanakuja wanasimama tu kwa gate waone wheelchair. Eh?
Eh. Eh.
Unajua them wanaona ni kitu ingine enjoyable, lakini wewe sasa things are not normal.
Kitu mpya, eh. Eh.
Eh? Alafu sasa nikakuja venye nimekuja nikapata cycle, unakuta sasa watoto nini. But I thank God. Do you know my first kibarua ilikuwa gani?
Okay.
Mi nimekuanga soja kwa shule. Soja mchana. Soja mchana. Na hiyo psyche yangu tu nafika. Sasa hiyo ndio ilimake sasa watoto akanizoea.
Ah.
Unaona? Sasa watoto huko home wanaona tu mtu ni normal. Kutembea hiyo mtaa yetu watoto wanaona tu mtu sasa ni normal. Anamove na hii. Sasa hiyo kazi ya usoja ilinisaidia tu sana. Na hata sijui nilipata aje, nilistukia tu nimeulizwa unaweza hii, si unaweza kuja. In fact ilikuwa unaweza kuja tusaidie kufunza ama tukiwa na kazi nyingine unaweza fanya. Mimi nikasema, kufunza saa ngapi, kupiga luku kwenda class. Nikamwambia naweza fanya kazi nyingine. Unataka gani? Nikamwambia naweza kaanga pale kwa gate nikiandika wenye wanaingia na wenye wanatoka. And wakanikubalia. So wakaniuliza, hutaki kufunza completely? Ah, mi sitaki kufunza.
Kwa nini ulikataa kufunza na umefanya teaching?
Nilikataa, No, sikufanya teaching, mimi nilifanya engineering.
Aha.
But sasa ndo niwasaidie kama under a bomb teacher. Sasa mimi nilikataa hiyo sasa. Nikaona sasa kitu yenye ilifanya nikakataa, salary was the same. Uende class, ukuwe hapo kwa gate, salary ni same.
Oh, ukuwe hapo kwa gate ni the same.
We are offering you this, but sasa yani the board is ready to offer you this.
Ah.
Do you think hii board ilikuwa ina offer hiyo based on your disability, ama hiyo salary ya kila mtu iko tu hapo?
Ni kama ni ya kila mtu under nini? Under subordinate.
Ah.
So mi nikawei nishinde nitoke nyumbani asubuhi niende nikakaa kwa gate.
Ukaamua ukae kwa gate.
Na hivyo ndio venye nilitoka tu nje once.
Wow. Yani yeye ni after kujikubali.
After kujikubali mpaka sasa hata ni ukiangalia assessment letter yangu ya disability, si nimeifanya, it was 2020.
Ah.
Is it 2020 or 2021? Around there. Or 2022. Imagine kutoka 2012 na kuja kufanywa assessment now 2022 hapo hivyo.
Why?
Si ile sikuwa nimekubali, nilikuwa nimesema nitakuja kupona.
Oh, hauko umekubali.
Sasa ndio niende nifuate hiyo, nifanywe assessment.
Na ni nini ilikupatia ile perception ya nitakuja kupona, ama ni daktari alikupatia hope, false hope?
Daktari, spiritual leaders, watu kama
Ah. Talking of spiritual leaders, walikwambia nini?
so watu wanakuja na kuombea.
Ah.
Mimi mpaka nimeenda mkutano wa Uori kutafuta uponyaji.
Are you serious?
Ai, kwani sio mara moja.
Nakuru.
Nilienda Kisumu, so ground. Ile nimeshika imani mpaka naenda tu hapa nitarudi kama natembea. Nimekuwa hapa Kakamega, nini, approved school for long. Ile tu yani mimi siku moja naenda tu nataka niombewe nipone. Ni hadi nimepanda mbegu.
Ah, ah.
Ile ya Kanyari.
Oh my God.
Ati mimi napona.
What is that serious?
Nakwambia until I accepted myself, mimi ni mlemavu. Nimepitia mob. And all this tunaongea, tunarudi tu accept. Now you move. Mimi nimefanya kila kitu.
Wakati time ulikuwa unaenda kwa hiyo mkutano ya huko juu Kisumu huko. And then alafu unatoka the same. Ulikuwa una feel aje?
Sasa unajua si ukitoka si mkutano ikisha unatoka hapo wenye wamekupeleka wanakupea imani, sasa uponyaji imeanza. Si umesikia wametangaza uponyaji inaenda kwa miezi 3, sasa wewe enda tu uamini. Sasa unakuja hata hutaki kukaa na mtu, unataka tu ukae peke yako hivi.
Unajitenga for 3 months ukingoja uponyaji.
Unajiisolate. Wewe kazi yako tu ni kusoma Biblia. Nimesoma Biblia. Mimi hata
My God. I think ulikuwa brainwashed.
hey.
Hiyo ndo tunaita brainwashed, by the way. In as much as there is healing, hii yako ilikuwa brainwashed.
Mimi napitia mob. Mob, yani hata sijui tuiitaje. Wewe afadhali umeita brainwash. Mimi nimepitia mambo mob.
What?
I tell you. Hiyo ni ukweli.
Hey. Eh? Mpaka unapanda mbegu.
Ile ya radio unasikiza. Mimi radio yangu ungekuja, mimi by the way mimi ni fan wa reggae na rumba music. But ilibidi hizo ziwekwe aside. Sasa unasikiza sema praise, unasikiza ma praise na nini? Na hizi mahubiri.
Eh,
Hiyo ndio ilikuwa yangu sasa. You can imagine venye how things are changing. So hiyo kipindi yote kutoka tu 2012 mpaka around 2020 hapo ukisikiza tu hiyo, hutaki kusikiza muziki ingine kwa nyumba.
gospel tu.
Gospel tu. Kwanza zile za worship. Kwa tu, yani umenyenyekea kabisa. That's what I've passed through by the way. Yeah.
Hey, pole.
Na ukisikia mtu fulani kuna nini, kuna ibada mahali mtu anakuja unachukuliwa unapelekwa.
It's not easy. Mnapelekwa.
Ai, life ilikuwa ngumu.
Unapelekwa kwa mkutano ili upone.
Yeah. Hey.
And hii ndo kitu most PWDs wenye mtu ulizaliwa sawa ukiwa sawa, but sasa kitu ikakupata along the way, tunajipata na shida ya kukubali.
Hey. Along the way, yeah.
Naona mtu anaenda ni kama kwa maombi aombewe up. Yes, kuna wale wanaopona, kuna wale wanapona, but sasa kuna zingine kama imekataa imekataa, you just have to accept yourself.
Yeah.
Mi hata nikwambie, wakati nilikatwa mguu, there are some people, that's why nimekuuliza hiyo mambo na spiritual about it, because mimi, how many spiritual leaders wamekuja kuniambia, "Unajua Charity, mie nikikuangalia hivi najua mguu yako itakuja kumea siku moja." You're like, sasa aje? At some point nilianza kubelieve hiyo kitu. At some point, hiyo time yenye nilikuwa in denial. For me, yes, it's true, we live in denial. Mimi niliishi in denial for 10 years.
Yeah.
Sasa hiyo between the period hiyo ya 10 years ndo mtu anakuambia, mguu yako itakuja kumea. Uombe tu Mungu akupatie mguu yako itakuja kumea. But reality haikuangi hivyo, by the way.
Nashangaa itatoka wapi?
Then I came to realize, unajua sisi zanga reptiles.
Reptiles ndo zile ikisha katika some part and then inafika mahali na grow. We are not those reptiles. Sisi ikishaenda imeenda.
Imeenda tu hivyo.
Ikishaenda imeenda, by the way. We just have to accept ourselves. Najua si rahisi. It's not easy. Like kufika in a place yenye unasema, "Ah, acha tu nijikubali." Si rahisi. Si rahisi, but I always tell people that life starts after accepting. Healing inaanzia hapo ukisha kujikubali, okay, mimi Charity nimekatwa mguu, natembea na chuma na hii ndo maisha yangu na haitawahi badilika. You see?
Yeah, jana inaanzia tu hapo. The moment unajikubali, the start of everything, unakuwa sasa mambo inakuwa sawa. Lakini before kujikubali, utabakia tu pale. In fact, you are becoming worse. Nakuja tu nakuwa worse, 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 worse kabisa. Yeah. So hivyo ndio mambo, hivyo ndio journey imekuwa. So unaona wewe umechukua 10 years, pia mimi nilichukua 10 years.
Pia ulichukua 10 years. Si rahisi.
Si rahisi.
Let's talk about pain. Umesema ulipata ajali 20 2012.
2012. 2012 November date 28.
Bado uko na memory ya ile siku?
Naikumbukanga juu ni birthday, ndio miezi za birthday ya my niece.
Wow.
Unaona? Sasa lazima niikumbuke.
Lazima ukumbuke. Sasa kuna wakati ulikuwa unaniambia you still feeling some pain.
Yeah. Okay, as in spinal cord. So unajua spinal cord, tukienda kwa science kidogo, ndio spine haina joint. Spine yani ni imeconnectiwa tu na two balls, two balls, two balls, two balls hivyo, sisi ndio? So hiyo information venye inatoka kwa brain, so it is the connection between the brain na mwili yote, si ndio? Sasa hiyo ndio engine. So venye information inatoka huko ikifika pale penye niliumia, mi sijai kosa kusikia pain, not unless kama nimelala ama maybe sijui, not unless tu nimelala, but at least there's pain up to now. Na sasa there's a time family ilikuwa concerned, how can we do this? So the doctors had only one option: we do a surgery to sterilize the place. Wewe ukiwa unaweza kubali?
Meaning wafanya nini?
Wa sterilize, waue hapo mahali yani.
Waue spinal cord yenye
Hapo mahali kuanzia sasa mimi kuanzia kwa kiuno, kama ningekubali ama familia yangu ingekubali, ingekuwa sterilized, iparalysiwe sasa kabisa.
But for now uko na senses.
Sasa si hiyo kama ningekubali singekuwa na sende saizi, ningekuwa naenda na diaper kila mahali, catheter hivyo.
Oh.
Sasa the reason as why me I have a spinal cord injury different between me and other spinal cord patient, mimi niko na feelings zote. Until mpaka mtu anakuja anashangaa, kwani huyu jamaa mbona atembei?
Okay.
You see, hapo ndio watu kila madaktari wanashangaa mbona utembei. Juu mimi niko nikitaka kwenda haja kubwa nasikia, nikitaka kwenda haja ndogo nasikia, nikitaka ile ni nyingine nasikia. So I have all the feelings. Sasa hiyo sasa ningekubali saa hizi ningekuwa niko tu.
Ingekuwa huko tu. No pain, no nothing.
No pain, si feel pain, niko tu. Sasa ningekuwa sasa sijui ningekuwaje, hata miguu hazingekuwa zinakaa healthy hivi.
Ehe.
Yeah. So hiyo sasa saizi tena daktari mwenyewe akakuja akanikataza, akaniambia sasa nilikuwa na meza hizo painkillers. Na meza painkiller mpaka unasikia mpaka unasinzia kidogo ndio uamke, hizo kongu painkillers.
Strong.
Is very strong. Nilianza na Myopass, nikabidi Myopass nimeshindwa, nikakuja kwa Myopass injection, ikabidi sasa hiyo imepita. Sasa wakaniandikia ingine kongo kabisa, ndio nilikuanga na meza. Ukishaimeza nakaa kama mtu mwenye umelewa. Sasa ndio uko sawa. So the doctor, kuna my cousin ni daktari, sasa ndiye alikuja akasema, ah, hapana Festo, you have hizi dawa hapana. Kusikia pain meza tu Panadol. Na sometime jaribu kubalance hiyo pain. Hiyo ndio mwisho wangu wa kuanza kumeza madawa, that is 2015. Sasa nikaachana na mambo ya madawa kabisa. Sasa nikazoea pain, nimezoea pain sasa. Unaona? Tena hata sometimes isipouma unashangaa, eh, leo kwani rada?
Hey.
Eh, sasa nimezoea hiyo pain.
Ikawa umezoea kabisa.
Nimezoea sasa hiyo pain. Ndio yani niliona, imagine sasa wewe umeze dawa ndio survive. So unaona ningekuwa saizi niko stage mbaya.
Na pia unajua the more unameza dawa mwili inazoea hizo dawa pia.
Eh, alafu tena una affect mwili ndani hizo kidneys nini. Yeah. So mimi kutoka 2015 namezanga dawa maybe kama niko na malaria.
Okay.
Yeah.
So pain ikikuja you just umezoea.
But pain nimeizoea, niko nayo hata saa hizi nimeizoea. Yeah. Hii mwili tukibadilishana wewe utaenda kwa madawa.
Na unaweza feel hiyo pain for after, tuseme kwa siku unaifeel mara ngapi hivi?
Siko tu unasikia tu burning hapo mahali, unasikia tu yani
So right now unasikia hiyo burning?
Umaishikwa na inaitwaje? Stitch inaitwa? Ganzi. Ganzi, inaitwa ganzi, si ndio?
Ile inaganda mguu.
Mguu imeganda, umekaa sana mguu imeganda, si ndio?
Eh.
Alafu ile wakati imeganda hivyo unaistua mara moja. Shu. Sasa that's the kind of pain that I'm feeling.
Wow.
When I was feeling it normal. Sasa nikiwa normal vile ile yenye inakuanga ya ganzi ya kushikwa na ganzi ya. Sasa hiyo ndio pain yenye na feel. So umejaribu kuielewa na najaribu kuweka uielewe venye iko. Sasa kutoka tu hapo.
Naelewa. Imagine from out of all the challenges ukaamua ukajituma, unatafuta kazi, unafanya kazi mpaka uko hapo hivyo kwa gate unafungulia watu gate. Unajua zingine hadi inafanya mahali nafikiria kuna PWDs wengine, mtu akiona amepatwa na shida kama hiyo anaona ni kama amefika mwisho wa maisha.
Yeah. Ni kama tu back to our topic, access and inclusion, si ndio?
Inclusion, eh.
Sasa najua hiyo time kwanza first before si nilikuwa before nipate wheelchair si nilikuwa nabebwa na mattress, mwili yangu haikuwa yenye unaweza shika. Nabebwa na mattress unaletwa nje uote jua. Sasa nikakuja nikapata nini? Nikapata wheelchair. Ilikuwa mpaka hata mtu wa kuninyoa kuja aninyolee nyumbani. Juu singeweza, angeelewa ati niende.
Okay.
Sasa through that we mwenyewe pia jiamulie kuwa na ile your own freedom. Sasa nikafika mahali nikasema, ai, si mnaweza nisukuma niende ninyoe huko nje? Kwani kila siku mtu akunyoa atakujanga tu hapa? Sasa hiyo ndio nilianzanga kutoka tu kwa boma mimi mwenyewe. Yaani kuhurumiwa sana.
Na hiyo wakati ulikuwa umepata wheelchair.
Hey. Nikishapata anga wheelchair sasa. Sasa mtu wa kunyoa anakuja tu kwa boma, anakuja tu kwa boma. Nikamwambia sasa na mimi mnipeleke. Sasa kuna vijana wakajitolea wakakuwa wananipeleka, at least nanyoa hivyo. Nikaanza kuzoea njia sasa. Yeah. Sasa yani hizo vitu ukiwa when you have the accessible, unaweza fika hapa mahali, unaweza jipeleka hapo.
Kama road ziko very much accessible ya kufika huko.
Kama roads, yeah.
Wakati ambapo ulikuwa unakuja ulikuwa unaniambia ati oh, barabara ni mbaya imekusumbua huko.
Oh.
Was it about the access ama ilikuwa about the transport?
Kwani tena Kwani uliquote? Yaani leo ni mambo na transport.
But the roads ziko sawa, ziko very much accessible.
Okay, sasa si natokanga home to Mumias, Mumias to Kakamega, wao watu wamenizoea.
Wewe una commute every day?
By the way, kama kuna mtu mwenye anafaa barikiwe kwa hii dunia, na commute daily. Kama kuna mtu mwenye anafaa barikiwe kwa hii dunia, ma Concord. Our my conductors, they are very nice people by the way when it comes to service.
By the conductors.
Waone tu mlemavu.
I was about to ask you that.
Hawa tu nini? Hawa conductors waone tu ni mlemavu. Wanakuhandle vizuri sana. Imagine they carry me, wananiweka kwa kiti. Na in fact wananipea hiyo priority nikae kwa hiyo kiti ya mbele so that miguu inaweza kuwa saidia huyu. They are very nice by the way. Mi waombeanga sana.
So umesema kwa accessible place yenye unaenda ni conductor sana wamekuwa wakikusaidia sana.
Fika tu hapo. Yeah, hao ndio wananisaidia. In fact most of them, they are not my relatives. Hilo tu kujuana.
Yeah, true.
Mtu anatoka tu, "Bro, acha nikusaidie."
Act of service.
Act of service, yeah. So hivyo ndio yani wamenisaidia sana.
Wow.
Mpaka tumekuwa tu ni kama they are my family. They are part of me by the way. Actually they are part of me.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nifike Mumias unasikia tukupeleka mpaka wapi? Hapo hivyo. Sasa hapa uko sawa? Uko sawa? Yeah.
Na wanahakikisha umevuka barabara, umefika penye unaenda.
They are very nice. Hata nikitoka tuko unasikia, ah, ndio ule kuja ananichukua, ananipeleka mpaka kwa gari, wananiweka kwa kiti ya mbele, wananiambia sasa tulia, tunaenda. Yeah. So leo nimesema road ni mbaya ya transport. Si ati
Okay. Nilikuwa nadhani labda ulipatwa shida ya kutembea hapo hivyo.
No.
Unajua kuna barabara zingine siku hizi kwanza za ushago hazipitiki.
Sasa sisi huko kwetu kuko at least hatulaumu sana.
Eh? Barabara imeundwa huko.
Kutoka kwa boma mpaka nyumbani. Ningesema lakini juu hajalipia hii siwezi sema, lakini ametengeneza.
Ah, hiyo ni mzuri by the way.
Yeah.
Hiyo ni mzuri. Kutuundia barabara, unapata saa zingine tunataka kuenda mahali we can't access places because only because the roads are not easily accessible. They are not favoring us. Kwanza for someone that is using a wheelchair.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua mimi without wheelchair I can't move anywhere.
Yeah, true.
So sometimes imetoboka, unafaa uende utengeneze.
True. Ah.
Unajua utatoka tu nayo, hauwezi enda mtu akuletee. Not unless ka uite mtu wa gari akuja kuchukua kwa boma akupeleke. Sasa utatoka tu nayo ikiwa hivyo bila pressure. Pole pole uende mpaka penye wanatengeneza, ndio wakusaidie kiti watengeneze.
Inatoboka ile taya.
Si ni tairi tu ya kawaida ya bike. Kama hii cycle yangu, si ni tairi tu ya kawaida.
How long does it serve you? Inakuserve for how long? Sababu umeipeleka service inachukua how long?
Sasa unajua ile kitu uzuri yake ile ni ya jua kali. Kitu tu yenye inabadilisha tu ni tiles. Si ile cycle ni tengeneza tu kijua kali.
Ah. Oh, nimejua yako ni ya kunini hivi.
Ya nyumba ni ile sasa, ya nyumba ndio wheelchair at least nikifika kwa nyumba sasa nakaa kwa wheelchair.
Ah, yako iko sawa by the way. Eh.
Lakini nikitoka most time natumia wheelchair ni kwa nyumba, hii ni cycle.
Oh. Oh, so uko na wheelchair mbili? Ah.
Unaona?
Na mbona una prefer kutumia cycle badala ya wheelchair?
Sasa ningekuwa na wheelchair, not to get tired, ningekuwa na wheelchair.
You don't want to get tired. Eh.
So unaona venye ningefika kwa stage, ingebidi nikuwe na mtu wa kunileta mpaka huku.
No.
And I must have an assistant wa kunisaidia.
But it depends. I always said another lady, yeah, she came alone.
Leave away Jeanette. Jeanette yeye amezoea. Yes, sijui yeye
For how long umekuwa ukitumia hiyo wheelchair?
Mimi nimetumia wheelchair for long.
Hiyo ya nyumba.
Hiyo ya nyumba hiyo ndio nilianza kutumia by the way.
Eh.
Sasa unajua mimi ni kuvuta hivi. So unajua nikivuta I'm straining my back.
Ah, I understand. I get it now.
My problem is not legs.
Oh, the problem is the back.
The back. Sasa mimi siwezi sukuma hivi.
Oh.
Naweza tu kimali padogo lakini sio long.
Oh, sasa hiyo ndio ilikuwa inanichanganya. I was like, sasa aje? But sasa ukifanya hivi na hii ya mbele haikusumbui.
Hivyo sasa si unaona hiyo tu ni
Oh.
Alafu sasa hiyo it is faster.
Ah.
Naenda pahali kwingi mimi mwenyewe.
Ah.
Yeah. Like and like wheelchair, kama ni wheelchair, kama ni mahali penye hapako nini? Hapako flat.
Ah.
I should have a mtu wa kunisaidia.
Yeah, true.
Yeah.
Juu utastrain mgongo.
Yeah. Sasa na hiyo the more na strain, unaona hizi miguu ya spasm zinaweza toka zinakataa tu hivi. Ti, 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 ti. Yeah.
Eh, ni zinatetemeka. Hiyo inaitwa spasm.
Kuna spasm.
Hey, madaktari mtakuja kutuambia meaning zingine.
Waliniambia ni spasm, ni communication between the brain and the na mwili.
Ehe.
Sasa hizo signal venye zinatembea they call spasm. Sasa wakanieleza ikifika hapo mahali ni kama waya ya stima imekatika, lakini haijakatika into two, zimekatika mbili. Zimekatika imeshikilia tu kidogo. Sasa moto zinafikanga mahali inakuwa sasa hivyo ndio inafanyika hivyo.
Inafanya ile
So that's how they told me.
na ikifanya hivyo kuna some pain una feel kwa hizi miguu huku chini.
Sasa si ndio zitarusha zianze kutetemeka hivi.
And you have no control over it.
It's an uncontrollable movement.
Ah.
The only thing you can do ni wewe unisaidie zipoeshwe. Unaona kama uko karibu usaidie uibalance uipoeshe hivyo.
Ipo aje?
Yaani uibembeleze ipoe. Unaona? So sometimes mtu anaweza fikiria mimi ndio natetemesha miguu. Hauwezi control.
Yeah, true.
Yeah. Sasa hiyo tu ndio problem yenye iko. Ikianza kutetemeka there's nothing you can do.
There's nothing you can do.
Ni kutulia tu mpaka venye inapoa.
Kutulia tu. Yeah.
Yeah. But uzuri haichukuangi muda mwingi, inaweza chukua 5 minutes na inatulia tena.
And huwa ina happen within the how many times kwa day, ama saa zingine ina out of nowhere tu ndo inajitokezea?
It depends venye nimechoka, the more nimechoka.
Oh.
The more nimechoka ndio ita happen, lakini kama nimerelax tu haiwezi.
Haiwezi.
Completely. Ninaenda kama umechoka na kama uko na stress.
Oh. Ni kama tu communication, ina communicate.
Yeah, it's a communication. Nimekwambia ni information inatoka kwa brain.
Inatoka huku. Sasa ukikuwa na stress huku ina affect.
Sasa ikienda inaenda ikiwa normal.
Wow.
Sasa venye inafika hapo na umebeba hizo stress zikifika hapo, kila kitu imechange kwa mwili.
Ah.
That's the only problem na wagonjwa wa spinal, walemavu wa spinal.
Wow.
So the moment information inafika,
Mi naona hii kuna mtu mwenye nimepata hiyo shida ya spinal cord anaelewa hiyo
spinal cord injury, spasm.
spasm. Hey.
Ni ngumu.
Spasm. Yani ukishakuwa mgonjwa na unajuanga there are a lot of names out there.
Mpaka madawa unazijua.
Hata madawa, eh?
Yeah.
But we thank God for life, by the way.
And actually kuna my brother, my young brother mwenye alikuja kunitekea na baba yangu. Huyo jamaa anaweza kufanyisha physiotherapist by the way.
Kupitia kwako. Ashajifunza kupitia kwako.
Sa alijifunza, yani yeye anaweza anajua how to handle a sick. Sasa daktari akinifanyisha physio alikuanga hapo.
Ah.
Sasa daktari anamfunza, anamwambia leo, kesho usikuji, utafanya hivi, utafanya hivi. Yeah. Unajua na angekuwa tu nini? Angekuwa tu ni mtu ako na passion ya kuwa daktari, daktari angeenda tu afanye.
Angefanya, angefanya.
But sasa anajua how to handle mgonjwa, mtu mwenye ako na injury anajua how to handle.
Ah.
And do you know what spasm cost me?
What did it cost?
Ilinichoma mguu. Hii mguu yangu najua hujaiangalia. Unajua hii mguu imechomeka yote, hii mguu ya left.
Like inachoma aje?
Sasa walikuwa wameweka hapo maji, nataka nioge, wanioshe.
Oh, yeah. Ehe.
Na hiyo maji ilikuwa moto, nilikuwa nataka ni massage, akisha ni massage nioge, si ndio?
Ehe.
Sasa ndio bado wanajiandaa, mguu hiyo nini ikakuja na ikapepeta mguu, ikabeba mguu juu hivi, si nilikuwa niko kwa bed.
Oh. Eh.
Ikaibeba na ikaichukua ikaiweka kwa maji na ikatulia ndani. Sasa baba kukuja anakuta mguu yani yenyewe mpaka imekubali ile maji imeshafura hivyo.
Na were you feeling pain wakati imeingia kwa hiyo maji hapo hivyo? Because maji ni moto.
By that time I wasn't feeling any pain.
You were not feeling any pain.
Yeah. Sasa zilikuwa zimetetemeka kabisa, zimetetemeka.
So ile time ilikuwa ina
Sasa na ikadip kwa maji. Unaona?
Wow.
Yaani mpaka hata babangu mwenyewe akastuka. Katolewa. Kabidi nikapelekwa, I was rushed to hospital immediately. Nikarudishwa tena ward. Imagine umetoka hospital tena unarudishwa.
Oh, ndo ilikuwa fresh ukitoka kwa hospitali ile fresh.
Nimeshatoka hospitali, bado tu niko hivyo tu. Kwa mwezi wa 4 shule zikielekea kufunguka.
Ah.
Venye weather inakuanga unfriendly hivyo. Mguu yangu iliingia kwa maji. Nikarudi kwa nini? Nikarudi kwa ward. Daktari akasema niongeze damu, lakini familia bado ikasimama na mimi ikasema, "Is there anything that we can do other than kumwongeza damu? We are ready for that."
Kwani ilichomeka aje?
My leg imechomeka yote huku side za chini. Sijui unaweza ona. So imechomeka vibaya.
Sijui kama cameraman wetu iko tu sawa, iko sawa. Like ilichomeka ikatoa nini yote.
Ilichomeka. Ilikaa kwa maji, ilikaa kwa maji. Tunaelewanga ile kuchomeka kwa moto venye nini ya moto ina behave. Ile inafura, ikafura yote, mguu yangu ikakuwa imefura yote hivyo round.
Inafura hivi.
Hiyo maji iko kwa mguu yote, imecover mguu yote.
Na hiyo maji ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa tu kwa besheni maji yenye nafaa ni masajiwe, halafu ndio nioge. Unaona?
Na hiyo kukumassage inafaa ikuwe maji kuwe hot, very hot.
Sasa si ikuwe hot sasa, si ndio unapoesha ukinini ukiweka not very hot, sunaweka kwa nini, sunaweka cloth ndani halafu na nini unaipoesha ndio ukimassage kidogo kidogo. Ilikuwa tu yani maji ndio imeandaliwa, haikuwa ati nataka ni massage ikuwa very hot.
Oh, ndo imetoka tu kwa moto hivyo waeka.
Ndio wameweka hapo, wanataka kupanga venye walete besheni nyingine wapunguze wapoeshe hivyo. Sasa na hapo penye waliweka. Na in fact ilikuwa tu sijui ni shetani ama ni nini. Haikuwa iti iko kwa mimi nimelala iko kwa stool hapo. Na nimelala hapo kando. So mguu ilipepeteka mpaka ikaingia hapo kwa maji. Sasa hata nitashangaa nini ili happen. So my dad kuja akapata nimechomeka. So he was shocked. Hata ikiwa ile kuoga nilikuwa nioge, sikumaliza nikaoga, ndio kuchukuliwa gari itafutwe. Gari ikatafutwa haraka nikapelekwa hospitali. Na mimi mwenyewe mwenye napelekwa hospitali hiyo time sisikii pain.
You don't feel any pain.
So hiyo spasm tena ikafanya hiyo mguu, hiyo ikaforce hiyo moto ikapasuka. Unaelewa?
Yaani ilisha kosi ikachomeka tena ikaanza tena fresh ya kutetemeka hivi.
Hiyo kutetemeka, inatetemeka ikiguza kwa kitu.
Sasa tena ikapasuka.
Na ikapasuka, na hiyo kupasuka I bleeded a lot.
Oh, that's why I wanted to ask you, mbona madaktari wanataka kuongeza damu?
I bleeded a lot.
Ah.
Damu ilikuwa inatoka tu tss, non-controllable.
Wow.
Kafika hospitali sina damu complete. Kasema nafaa uongezwe damu. My brother akakataa, hapana. If there is something you can do, we are ready for that. Mpaka ikabidi hata kama ni kuchukua loan tutachukua loan. Sasa ndio wakaniweka kwa diet, madawa hizo za kukunywa. Yeah, hey, after one week daktari akuja kuniassess akasema yeah, hata hakuna haja ya kuongeza damu, nimeanza kugain. So hivyo ndio venye niliponeka kunini kuwekewa damu.
Wow.
And for me to remain like this, my injury, my spinal, mi si injury yangu haikuachana, it bent. Sasa hiyo wakati Nini? Uhuru alikuwa hajaleta machines kwa hospitali zote, kwa all the referral hospitals. So mimi nilikuwa ya nini? Walinichelewesha kunirefer hapa ya Kakamega General. Yeah. Sasa hiyo wakati kuchelewa kunirefer na nirefer after 72 hours. Kufika huko kwenda MRI, report inatoka ni spine. Unajua madaktari wa concentrating on this. Wakafikiria ni kwa skull.
On the head. So they thought umeumia kichwa.
Na kumbe niko na spine. So hiyo kuchelewa kukuwa referred kwenda kwa machine, niko na spine and nothing you can do, that is the report. The pain is too much. Yeah, hivyo tu. So daktari sasa mtu wa kwanza kunipea hopes ni daktari. Festus, spinal cord, it heals at a very slightly percent, and he mentioned sijui at the rate of 0.000 what he mentioned. Na akaniambia, so hiyo ndio hope ya kwanza, hiyo ndio hope ya kwanza kunipea.
Sasa hiyo ndio hope anakupatia ama discouragement?
Aliniambia spinal cord, yes, tungefanya operation, at least tungetembea haraka, lakini itakuchukua long, kuheal yenyewe inachukua muda mwingi, so utameza tu dawa na kuwa hopeful, itafika tu mahali unapona. Sasa hiyo ndio ilinifanya nikasema
No, that doctor hakutaka kukuambia the truth. Unajua baadhi ya madaktari hawakuambiangi ukweli kama like sasa yeye ndo alikuwaste because uliishi in denial ukijua, ah, niko na hope siku moja nitaishi.
sasa hiyo hope ndio alinipea. Nikasema tu mimi inaenda at least per day inaponanga pole pole.
At least by na mpata 0.000 hapo there is no hope, bwana.
Alafu venye nilirudi kwa MRI mara ya pili, kuna slight improvement. Mara ya tatu, again there is slight improvement. And nikasema sasa hata hiyo siwezi enda mara nne tena.
So ulikuwa unaenda tu ku MRI kuconfirm.
So ukienda check up, daktari anarefer ulienda MRI lini ya mwisho, unafaa uende ulete hizo picha za off-late photos tujue venye tunakubalisha kwa dawa gani, tuone the response hivyo. Sasa huyu cousin yangu tena akakataa hizo vitu asiende. Acha tu tumwangalie sisi wenyewe nyumbani. Sasa ile kijana mtu atakuja kupona. Yeye si mlemavu. Until when nikakuja kujigundua kumbe niko mlemavu 2020 hapo hivyo. That's when the world started changing on me.
How did it started changing?
After accepting.
Oh yeah, true. True.
After accepting.
Any discrimination ushawahi pitia kwa hii safari yako ya kujikubali na kuishi maisha? Ushawahi pitia kwa discrimination yoyote? Kuna msichana alikuwa hapa, alikuwa ananiambia kuna mtu alimwambia nitakupiga mpaka utoke kwa hiyo wheelchair utembee.
Discrimination ziko. Discrimination ziko. Mpaka kwanza the first discrimination unaanza tu kudiscriminatiwa na watu wako, your own people kwanza. Inaanzia pale kwa boma. Unajua before mtu wa nje akutusi wewe ni mlemavu, you must have it, umesikia kutoka nyumbani kwenu.
Yeah.
So mimi kuna family member tu anakutusi. Kwambia wewe si mlemavu, unapata pesa za ulemavu kwa si haki. Wewe ulipata ajali.
Ah.
Oh, kumbe niko mlemavu mimi sikuwa.
Na mtu kama huyo mbona anakuambia kitu kama hiyo?
But sasa unakuja unakuta
Ama issue ilikuwa ile pesa ulemavu, ulishaipata hiyo pesa?
nilipatanga zile za COVID na to make it yeye alikuwa nayo.
Naenda alikula hiyo pesa.
Yeye ndiye alikuwa na simu yani akaona zikiingia. Sasa
Oh, sasa akaona bas. Huyu anakula pesa ya walemavu na yeye si mlemavu.
huyu anakulanga hizi pesa za walemavu. Sasa kutoka hiyo siku hajai nikubali. We are just opponent.
You don't talk.
Tunaongea lakini ile kuongea tu, lakini kitu tu kidogo matusi.
Ah.
Yeah. So yeye ndiye alinikumbusha kumbe mimi si mlemavu, napatanga pesa za walemavu zenye si za haki. Sasa ndio nikaanza sasa kuingia kwa vitu za ulemavu sasa in full. Sasa nikataka hata nikuweko nijue walemavu wanapitia, by the way, walemavu wanapitia mambo mob. Yeah, wanapitia.
Sana. Sana.
Yaani venye mimi nimetoka nje na mimi nikajaribu kutoa wale wenye wako ndani. Kuna juzi nimesaidia mwingine kuja kuchukua wheelchair venye zimekuwa hapa Bukhungu.
Ehe.
Nika jamani.
Kwanza wa ule wa huko ndani. I think cameraman wangu siku moja tutapanga time tuende huko interior because wale PWDs wenye huko ndani interior hawana hiyo education. Alafu saa zingine unapata mtu kama mama amepata mtoto akiwa mlemavu, anamficha kwa nyumba, hataki aonekane, sababu shida anasema ni laana.
Yeah.
Sasa unapata amefungia mtoto kwa nyumba, hataki huyu mtoto aonekane, familia itaona ni kama amemletea laana.
Yeah. Alafu sasa ukuja hawa nini?
Hawa wa autism na wa nini, unakuta yani wanamfungia kwa nyumba. Are you seeing that? Mi nimeokoa, kuna mwenye nimeokoa juzi. Sasa baada ya kuwa na ukoko na ka knowledge, hawa watu they need this and this. So by the way, walemavu wanapitia, wako wengi, wacha sisi wenye tunaonekana, kuna walemavu wengi sana na wenye wanapitia kwa mambo mob. Yeah.
Wako ni ile hawajapata ile mtu wa kuwasimamia, wa kuwasaidia. Unaona utapata ule mtu mwenye unakufa kindani ndani. Unahitaji usaidizi lakini hauna mtu wa kukusaidia kabisa. Na sana sana wako kule interior.
Exactly. Alafu ingekuwa vizuri kama ingekuwa walemavu wenyewe wajisimamie so that wajue walemavu wanakaa namna gani. Sasa unaenda mahali unakuta mtu mwenye amekusimamia ni mtu normal, na hiyo ni vitu za walemavu. Sasa hapo ndio unakuta anapitia kwa mambo mengine, unakuta yako tu hapo hivyo, ajui chenye mtu anapitia, unaona? Yeah. So there are challenges a lot.
Nasema mlemavu hawezi jisimamia.
Yeah, nafika mahali unakuta wewe umesimamiwa, unafanyiwa, yani hauna right.
Hauna right, like una say.
Yeah. But actually, as for you, As for you, how do you feel?
Unajua huyu mtu anaona kama anakusaidia, but at the end of the day, eh?
How do you feel umeenda mahali walemavu ndio wanatakikana na unakuta watu wenye wako pale ni watu normal? How do you feel? Kwanza tu
Of course you will feel bad. Eh?
Unakuta.
Na unapata pia hawa watu normal wanachukua benefits zenye hawa watu wengine inafaa wakwe zinafaa zisaidie walemavu. So umesikia kuna msaada mingi zinatokea, but hii msaada hai benefits PWDs.
Mingi.
Haiwa benefit watu wenye wana benefit ni wale wenye wako they are abled. They are able, but sasa they are benefiting kwa kitu yenye hata iwahusu.
Acha tusiende mbali, tuanze tu na mbolea yenye imepeanwa. Si mimi niko na familia, niko na shamba nalima. Si gavana amepeana mbolea. Do you know mimi sikupata? But si niko na viongozi wako kwa area. So I don't know alitumia which criteria kunini hizo vitu, unaona? Yeah.
Haukupata mbolea?
Sikupata.
Na jina yako ilikuwa kwa list.
Yeah.
Yeah.
So mi sikupata. I don't know the criteria. Kama nitapata nitapata kwingine, lakini in my region sikupata.
Wow.
Sasa ni vizuri yani kama ni mlemavu upewe list uandika walemavu wenye wako kwa hiyo area.
Na hata unajua saa zingine unaweza andika hiyo list lakini utaandika tu. Unaandika tu, but there is nothing, hakuna kitu utapata. Mtu mwenye ana benefit ni mtu ako huko juu, anatumia jina yako na anatumia picha yako, anasema anaenda kupatia huyu mtu msaada, but huyu mtu naye kwa ground haipati. Haipati kabisa.
Sasa it's me among many, nalilia hao wengine, unaona?
Yeah, true.
So fikanga mahali, but mi nimekuja nimekuta, kama unaweza jituma, we jitume. Sasa hiyo ndio inaniokole.
Me, I always tell people, kama wewe if you know you are living with disability, usingoje hiyo opportunity ikukujie. Go and grab them.
Yeah, jitume.
Go and fight for your opportunity, for those opportunities, because utakaa hapo, mtu mwingine ndo atachukua nafasi yako na huyu mtu ako tu sawa. Ako tu able. Because saa zingine tunaumia huku nje because tunangoja tuletewe, tunangoja tusaidiwe. Kuna mtu aliniambia ukijua unaishi na ulemavu, saa zingine kuwa na kiburi kidogo. Kuwa na kiburi kidogo, asema uko na kiburi but you're fighting for your right. You're fighting for what you deserve.
Kuwa na voice. Kuwa tu na voice.
Because ukisema unakaa hapo mpole utakanyagiwa. Your voice will not be heard.
Sasa unajua 2020, it was 2023. 2023 kuna kijana ana nini alileta wazungu kwa wani. Ako na anarun hizi vitu za center schools za center za kusaidia watoto. Sasa alikuwa nini, kuna shirika lilikuwa linakuja kuoffer nini, kuoffer guiding and counseling people. Puppet interview nini, vitu kama hiyo guiding and counseling ni ya Germany. Sasa huyo jamaa akanichukua. So I learn a lot. Hiyo ndio ilinisaidia by the way. Ilinipindua. I see, nikajiona badala ya kujionanga nyuma nikajiona mbele. It changed me a lot.
Okay. Wow.
Yeah, so from there mi nilikubali chochote kinaweza fanyika.
Na pia mimi naweza saidia and I help. Unaona?
Kama unaishi na ulemavu, don't look at yourself as helpless.
Yeah, haimaanishi sasa ndio mwisho.
You can do something to the society by the way. Pia haimaanishi hiyo umefika mwisho wa maisha yako.
Yeah.
Tunaona time is not on our side. Labda tukimalizia malizia, unaweza ambia nini mtu mwenye ako kwa nyumba, amejifungia kwa nyumba sahii, ako na hiyo shida ya kujikubali, anaona ni kama ameacquire hii disability, sasa maisha yake imefika mwisho, ni kama sasa yeye hivyo.
Kwanza siwezi ambia huyo mtu kwa sababu sijui kwa ni amefungiwa ama amejifungia ama alisema afungiwe.
Kuna ile denial ile.
Ile denial. Sasa mwenye ako denial, huyo kitu yenye naweza mwambia tu kwanza, kubali jinsi ulivyo. Ajikubali tu jinsi alivyo. Na kishajikubali, watu wenye anaishi naye wamkubali. Unaona? The moment hao wamemkubali, mchukulie tu ni mtu wa kawaida. Unajua tena kitu yenye ilikuwa inaharibu kitambo, walikuwanga nasema people living with disability, si ndio? Lakini ndio wamechange saizi nasema people with disability.
Disability.
Sasa unajua huyo bado anaishi na ulemavu. Ndio maana hajajikubali.
Aha.
Lakini akijua ako na ulemavu, hii ulemavu atakuwa tu nayo.
Hajajikubali. Ako na ulemavu.
Unajua kitu yenye something that you are living with inamaanisha unaweza toka kwa hiyo uende kwingine. Si? So you are living with Festus. So unaweza niacha uende. That's why kuna divorce. Yeah, sasa inamaanisha yeye anaweza living with disability implies you can divorce the disability na unabaki peke yako.
Na unabaki peke yako.
But the moment you realize that you are with the disability, things inakuwa tu kawaida because that is something that will have it. Eh? Upende usipende, will have it. And popote penye unaenda uko tu nayo. So ukibaki pale kwa kitanda umejifungia, utabaki tu nayo.
Uko tu nayo.
Eh? Na ukitoka nje utakuwa tu nayo. So the moment unajua hivyo, inakuwa tu sasa wewe mwenyewe ujijue.
Nataka uambie kitu wale wazazi wenye wanafungia watoto kwa nyumba. Mtu mzazi hawezi peleka mtoto kwa shule, anamfungia kwa nyumba sababu alizaa mtoto akiwa na ulemavu.
Sasa kitu yenye naweza ambia tu mama mwenye anafungia mtoto wake nje, ajue anafungia nani wa kesho hii Kenya. Kitu tu, toa mtoto, tafuta usaidizi. Kama unataka usaidiwe unaweza saidiwa. Tafuta tu usaidizi. Kama ni wheelchair mtoto anahitaji, kuna process, njia zenye unaweza pitia. Nowadays I don't think kama kuna mlemavu ananunua wheelchair. Hakuna. Kama unanunua ni vile haujatoka nje uko na mlemavu anataka wheelchair, si ndio? So there is njia zenye anaweza tumia apate, kama ni assistive device anaweza pata so that mtoto aende shule asome. Haujui mtoto anaenda kuwa nani.
Yeah, true, true.
Eh? So atoe tu mtoto nje ampeleke shule. Kitu ya kwanza tu ampatie freedom to education, right to education. Alafu another thing, right to ownership. Ajiishi hapo nyumbani ni kwao. Unajua kata anafungiwa inamaanisha ana ile freedom. Unaona? Yeah. That's what I can tell them.
Wow. It's been such an educative session. Tumejifunza mengi kuhusu spinal cord injury.
Yeah.
Tumejua ina spasms.
Spastism.
Tumejua spastism and how it affects mtu mwenye anaishi na spinal cord injury. I know they can still relate with your story.
Yeah.
Thank you so much for coming kushare story yako na wewe na sisi hapa ndani ya The Hope Circle. The aim of us doing this podcast is just we are spreading hope. Jina yenyewe The Hope Circle. We are spreading hope to the hopeless because kunajua kuna mtu mahali ataona hii podcast and then atakuwa encouraged. This person will be encouraged, na kama alikuwa ame lose hope, at the end of the day hope yake itakuwa revived. So I've been your host, Charity Nyanya. Tukutane tena in our next episode. Thank you so much for listening. Thank you so much for watching. And remember to invite your friends into our podcast. And if you know any person living with disability, someone that is struggling with stigma, low self-esteem, and a struggle na kujikubali, don't forget to refer them to us. Tupate kwa all our social media, Facebook, Amaica Media, on Facebook, Amaica Radio, Amaica TV. Hapo utatuma tu comment yako, we'll read your message. I will be able to reach out to that person na tutamuongelesha. So thank you so much for your time. Thank you so much for watching. Tukutane tena in our next episode. Goodbye.